Wakorintho wa kwanza 10:32.
1 Corinthians 10:32.
Kule kusema anayekuwa na matumaini ya kuonana naye
Saying one with the hope to see him purifies himself, not only adultery or alcohol, purifying yourself and be cautious not to be an offense to the young and the old, according to your conduct and your manner of talk.
hujitakasa, si uzinifu tu au ulevi tu, hujitakasa. Anajihadhari mtu kama huyo asiwe kwazo kwa wadogo, kwa wakubwa, kwa mwenendo wake, kwa misemo yake. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikampa mfano wa ndugu wanakaa humu humu.
That's why I gave examples. Brethren sit here.
Weza kuona mtu amesimama na mwanamke wa mtu ni
You can see one standing with somebody's wife for long and long time. No, no, no.
haleluya.
Hallelujah.
Mimi mizaa hiyo sina.
Such a conduct, I don't have it.
Amen.
Amen.
Kufundishana humu humu vichochoroni humu, kufundishana humu.
Teaching each other in the streets around here.
Hati wana mashauri wameketi humu kando kando humu.
You say you have the counseling around the church here because the crusade is late in the evening.
Maana mkutano ni jioni, kukaa humu. Wapi?
No, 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 no.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mwingine atawaza ni mkewe yule, hasi mkewe.
Now one will think, is he for 1 hour?
Sasa lisali moja wanaongea nini?
What are they exchanging here?
Mmoja akawa na mwenzake, dada mwenzake.
One had her fellow sister.
Wewe una shida eh?
You have a problem, okay?
Si mhubiri ndiye mhubiri wa wapi huyu?
The preacher is here. From where?
Huyu si mhubiri.
This is not the preacher.
Maana anamjua ni mtu wa mizaha. Huyu mhubiri.
Because they know him very well. He's a scornful person.
Ni mhubiri, ni pastor, pastor wa wapi?
That is a pastor. No, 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 no.
Nionyeshe mwingine lakini si huyu.
Show me someone else, but not this one here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe mwenyewe ulitoka majasho jukwani ukasema unaitwa pastor. Kumbe mwingine anasema pastor wa wapi?
Maybe you are sweating on the pulpit when a minister.
Maana ukishuka hapo chini mtu wa mizaha, uchuji misemo yako, uchuji mazungumzo yako.
Because when you go down there, you're one who's scornful. You don't weigh your manner of talk. You don't filter your thoughts.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read for us
10:32
10:32,
Korintho wa kwanza.
1 Corinthians.
Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Vilevile kama mimi niwapendezavyo watu wote katika mambo yote, nisitake faida yangu mwenyewe, ila faida yao walio wengi, wapate kuokolewa.
Give none offense, neither to the Jews, nor to the Gentiles, nor to the church of God, even as I please all men in all things, not seeking my own profit, but the profit of many, that they may be saved.
Neno kukosesha
The word misleading is a very big sin indeed.
ni dhambi kubwa sana. Kukosesha, hata mwingine aseme kama hivyo wokovu na maana gani?
Misleading. Want to say, if that is salvation, I don't need it totally.
Ni mkeo, ni jirani, ni ndugu, lakini wewe una mwenendo na misemo na matamshi ya kufanya hata mwingine aseme basi kama nilivyookoka ni basi.
Be it a wife, be it a neighbor, be it a brother. But you have a conduct and the manner of talk and the utterances to make one be fed with salvation.
Ufanye mwingine achukizwe hata akose kuingia mbinguni kwa mwenendo wako, kwa misemo yako, kwa tabia zako.
You make one be offended and fail to get to heaven because of your conduct, because of your talk, because of your behaviors.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni dhambi kubwa sana.
It's a very great sin indeed.
Ndio mwenye matumaini ya kuonana naye jitenga na neno hili.
That's why one with the hope to see him will separate himself from all this circle.
Neno linaitwa kukosesha.
Something called misleading.
Usiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu.
Don't mislead the Jews or the Gentiles or even the church of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Misemo yako, mienendo yako
You are a man of talk, your conduct,
unayapima na neno la Mungu.
you weigh them with the word of God.
Ndio Paulo akasema katika waraka wa Petro mahali pengine,
That's why Paul said in one area,
mjaposingiziwa kwa watenda mabaya,
whenever you're slandered to be evil workers,
ninyi muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili watazamapo mwenendo wenu wamtukuze Mungu siku za kujiliwa.
you have a good conduct, so that whenever they look at your conduct, let them glorify God.
Undugu, udada, haleluya, ujifunze kuwa na mwenendo mzuri, mwenye matumaini ya kurithi ufalme wa mbinguni.
Whether you're brother or sister, hallelujah, learn to have a good conduct. One with the hope to inherit the kingdom of heaven.
Mhubiri, mshirika, msichana, mvulana, mwenye matumaini ya kuonana naye,
Whether a preacher, a member in church, a girl or a boy, one with the hope to see him, Jesus, shall be cautious from this circle.
tajihadhari na hili. Haleluya.
Hallelujah.